Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo na ukisikia mfalme ametoa amri, Mwathani aheo goci. Mũthamaki angĩruta watho nĩ wĩkagĩrĩrwo mũno. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo katika ule mji Nebukadnezar akapitisha na akasema na akatafuta wanyabara. Mwathani aheo goci. Agetha andũ arĩa mekũrũmĩrĩra atĩ watho ũcio nĩ warũmĩrĩrwo wega. Mwathani akumio. Na katika hali hii kukawa na Wayahudi watatu, Bwana asifiwe, ambao walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshaki na Abednego. Wakasema wamejua Mungu wao vizuri. Mwathani akumio. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũkwenda gũtaũkwo wega Ngai wake wega. Mwathani aheo goci. Makiuga ũrĩa metĩkĩtie Ngai wao, onokorwo nĩ mũthamaki woiga, matikũinamĩrĩra mũhianano. Mwathani akumio. Hata kama amri imetolewa na hata kama ilitolewa na ikaandikwa ikapigwa muhuri, Bwana asifiwe. Hawa wakaamua mzuri, sisi hatutamtumikia miungu migeni. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiingia katika ujumbe, nataka uone ya kwamba hao watu walikataa kuinamia sanamu. Bwana asifiwe, kwa sababu walitambua Mungu wao vizuri. Halo, siku ya leo nataka kunenea mtu, nikwambie ni wega kumenya Ngai waku wega. Mwathani aheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũratungatĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na barabara, hĩndĩ ĩrĩa ũraikara gwaku mũciĩ, taũkwo Ngai waku wega. Mwathani aheo goci. Hawa Wayahudi watatu wakasikia mfalme amepitisha. Mwathani aheo goci. Hebu tusikie ujumbe wa Bwana. Nimesema ni Danieli 3 kuanzia mstari wa 12. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babilonia, ao arĩa metagwo Shadraka, Meshaki na Abednego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki, na makarega gũtungatĩra ngai ciaku, ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Nake Nebukadinezaru aigua ũguo akĩnuna akĩng'ũrĩka mũno, agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abednego marehwo harĩ we. Mwathani aheo goci. Nataka uone kumepitishwa amri. Mwathani akumio. Na wakati kulipitishwa ukigĩa na mũkinyia ũhoro. Mwathani aheo goci. Mũkinyia ũhoro ũyũ agĩthiĩ kwĩ mũthamaki, akĩra mũthamaki Nebukadinezari, nĩ ũtangathĩte na nĩ ũhĩtũkĩtie atĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta kahuhwo tũkahĩtũka tũkainamĩrĩra mũhianano ũrĩa wathondekithirie wa thahabu. Mwathani akumio. No kũrĩ nao Ayahudi atatũ maregete gwathĩkĩra watho waku. Mwathani aheo goci. Tumesikia vizuri, maandiko imetuambia ya kwamba wakati Nebukadnezar alifikiwa na ile ripoti, alishikwa na hasira. Bwana asifiwe. Akaghadhabika moyo kwa sababu amepitisha na watu wafuati sheria. Mwathani aheo goci. Sijui ni amri gani imepitishwa juu yako. Halo. Sijui wamepitisha nini juu yako. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu umetambua Mungu wako vizuri, ukasimama na Mungu wako. Haleluya. Siku ya leo nataka kunenea mtu, sijui ni mapepo gani ilipitisha na ikaweka amri. Haleluya. Lakini siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo ni tumenye Ngai witũ wega. Mwathani aheo goci. Hao Wayahudi watatu magĩtaũkwo Ngai wao wega, makiona kũngĩkinya mũthamaki nĩwauga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria, umekimbizwa, umeinukiwa kwa sababu ya Injili, umefurugwa kona zote. Haleluya. Nataka nikunenee nikwambie, hata kama wamepitisha, haleluya, kuna Mungu atakutetea ukitambua Mungu wako vizuri. Asifiwe Bwana. Andũ aya matiateteirwo nĩ tondũ matiataũkĩtwo Ngai wao wega, nĩ kũmenya mamenyete Ngai wao wega, makiuga matigwĩtukania na ngai cia mĩhianano.
Mtu mmoja aliitwa Nyafara, alikuwa anafanya kazi na hiyo ofisi ya Nebukadnezar. Akaenda kwa mfalme akamwambia, kuna watu watatu wamekana kufuata sheria yako. Bwana asifiwe. Ukiruka tuende 16, inasema nao Shadraka na Meshaki na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Nebukadnezar, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ o we ũrĩa tũtungatagĩra, haleluya, ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wa atũrute icua-inĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. Mwathani aheo goci. Wakati Nebukadnezar alipitisha, akaita wale watu watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego, akawauliza maswali. Bwana asifiwe. Nao wakapawa na hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Si Mungu aachilie hekima yake ndani zetu. Mwathani aheo goci. Twatua kũbicana na thũ, Ngai agekĩra ũũgĩ wa igũrũ mũno thĩinĩ witũ. Mwathani akumio. Wakati waliitwa katika meza ya mfalme, wakaambiwa mambo ni mawili. Mtu ambaye hatasikia tarumbeta aende ainamie ile mũhianano nimeinua. Mambo ni mawili, awekwe kwa moto uwakao. Bwana asifiwe, haleluya. Na wao kwa sababu ya hekima ya Jehova, Mungu akawa pamoja na wao. Maandiko inasema wakamwambia, sisi hatutabishana na wewe mfalme, lakini Mungu ambaye tunayetumikia, halo, Bwana asifiwe. Mungu ambaye tunayetumikia akikubali tuingie katika ile moto tukufe. Haleluya, tupige Yesu makofi mazuri. Naye Nebukadnezar na akatangaza na akasema, na mwaki ũcio wongererwo ngũ mũno. Mwathani aheo goci. Ũkorwo na kĩrĩrĩmbĩ gĩka atĩa? Kĩega. Bwana asifiwe. Wakati walikosa kuinamia, kwa sababu mfalme alikuwa amesema wakikosa kuinamia kwa moto, wakashikwa. Bwana asifiwe, na wakawekwa kwa moto. Mwathani aheo goci. Lakini nataka uone hao watu walikuwa shujaa ya imani. Bwana asifiwe. Koguo ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria taũkwo Ngai waku wega. Mwathani aheo goci. Kwa sababu wataũkwo Ngai waku wega, ona okorwo nĩ mekuuga nĩ megũkũraga, ndũkua tondũ wĩna Ngai. Mwathani aheo goci. Nebukadnezar na ni mfalme akapitisha, kwa sababu wamekata kauli na hawatainamia huu Mungu wangu ambaye nimeinua, wawekwe kwa moto. Bwana asifiwe. Sitasoma sana, lakini ukisoma hilo neno utasikia walishikwa na wale walikuwa wameitwa mashauri, yaani walikuwa viongozi, wakawashika wakaweka katika tanuru la moto. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũĩ wĩikĩtio mwaki-inĩ ũrĩkũ nĩ ngoma, ndiũĩ nĩ mwaki ũrĩkũ wĩikĩtio nĩ thũ, ona kana nĩ arogi na ahoi mĩhianano. Mwathani aheo goci. No ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũkũruta mwaki-inĩ ũcio nĩ ũtaũkwo Ngai waku wega. Haleluya. Sijui kama Ngai waku nĩ gũkinyaga hĩndĩ ũkagerera ruo ũkamũkana. Mwathani akumio. Lakini nataka nikwambie, tambua Mungu wako vizuri. Haleluya. Hata kama uko katika hali gani, mumenye wega. Ukisoma neno, turuke twende 24. Hĩndĩ ĩyo Nebukadnezar ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ho? Bwana asifiwe. Wakati waliwekwa katika tanuru la moto na ikawa imewaka kabisa. Jambo la kushangaa, kwa sababu hao watu walikuwa wamejua Mungu wao vizuri. Mwathani aheo goci. Katika hiyo moto waliingia, Mungu akaingia pamoja na wao. Haleluya. Nataka nikwambie, ona thũ cia gũcocera ciakie mwaki wakane, Ngai akũingĩra hamwe nawe. Haleluya. Na nĩũkumĩra na ũhotani. Ukiendelea na maandiko, Nebukadnezar alisimama akatazama, aliweka watu watatu, lakini anaona watu wanne wanazunguka katika moto. Siku ya leo nataka nikwambie, katika moto ambao shetani amekurusha, haleluya, Yesu mwana wa Mungu atakuwa pamoja na wewe ukitambua Mungu wako vizuri. Pigieni Yesu Tumalizie 24. Nao magĩcokia makĩra mũthamaki atĩrĩ, "Ĩ noguo mũthamaki." Nake agĩgĩcokia akiuga ũũ, "Ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe, ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta mũrũ wa Ngai." Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati walirushwa, nataka ninenee mtu ambaye amerushwa katika shida, umerushwa katika magonjwa, mitego imekuwa mingi, ukitoka kwa huu mtego unaenda mwingine. Asifiwe Bwana. Hawa Shadraka na Meshaki wakatambua Mungu wao vizuri. Kwa hivyo wakati waliwekwa pale, Mungu akaingia pamoja na wao. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũragerera ruo thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, wataũkwo Ngai waku wega, Ngai akũingĩrania hamwe nawe thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, na umĩre wĩna ũhotani. Bwana asifiwe. Hawa wakati waliowarusha walitazama, maandiko inasema akatazama akaona, tuliweka watu watatu wamefungwa, bali sasa tunatazama ni watu wanne na marathiũrũrũka thiũrũrũka mwaki-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Katika shida hiyo unapitia, ukitambua Mungu wako vizuri, maadui watakutazama. Ukikanyaga juu ya hiyo shida walisema upokee. Haleluya! Watakutazama wakiona unakanyaga juu ya mitego waliokutega, kwa sababu umetambua Mungu wako vizuri. Nimalizie. Maandiko inasema tufike 20 28. Nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria imwĩhokete, nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ĩngĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wao cio ene." Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka uone mtu ambaye amejua Mungu ambaye amemuita, vile Mungu humshindania. Bwana asifiwe. Na maadui waliosema unaisha, waliosema utakufa katika hiyo shimo la moto walikurusha, watainuka na vinywa zao. Nataka uone Nebukadnezari, hata kama alikuwa mfalme, akatangaza, haleluya, atitazama uone Mungu wa Shadraka na Meshaki, haleluya. No iriuga Ngai waku nĩekaga, haleluya. No iriuga ũtungata ũcio ũtungataga, kumbe ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai. Shadraka na Meshaki. Nebukadnezari hata kama alikuwa mfalme na ni yeye alikuwa ametengeneza hiyo miungu migeni inamiwe, pia yeye kinywa yake ikatamka, na tutatumikia Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Siku ya leo nataka nikutie moyo, nikuambie no matter umepitia mambo magani, hata kama umepitia katika hiyo moto inawaka. Bwana asifiwe. Ukitambua Mungu wako vizuri, nakwambia utatokea na ushindi. Na maadui no mariuga kwĩ Ngai ũhoyaga, arĩa magũthinĩkanirie no mariuga tũgũtungatĩra Ngai wa fulani nĩ tondũ nĩ Ngai ũcenjagia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiku wa leo, katika ushirika wa jioni ya leo, ni utambue Mungu wako vizuri. Haleluya. Ujumbe ni ya kwamba tambua Mungu wako vizuri, na ukitambua Mungu wako vizuri, kwa hakika atakushindania. Na waliokusukuma, waliokudharau, haleluya. Si hata kuna mwimbaji alisema waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Haleluya. Kwa hivyo walioona kama umekuwa mjinga, unajua watu wengi tukiokoka, watu wanasema ũcio nĩ araritire. Bwana asifiwe. Hata kama walisema umekuwa mjinga kwa sababu umefuata Injili, Mungu atatengeneza jambo, na katika hali hiyo ya kukuchocha, Bwana atakuwa pamoja na wewe na Mungu wako atamtambua. Ninataka kutabiria mtu, nimwambie Mungu wako atajulikana. Haleluya! Kile kinahitajika ni ujue Mungu wako vizuri na umtambue na umheshimu. Haleluya! Naye Mungu atakupigania. Bwana asifiwe. Ikimalizia anasema nigetha itikae gũtungatĩra ngai ĩngĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio ciene. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ a nduka Wa kumenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matemengwo makue ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Bwana asifiwe. Nebukadnezaro hata kama alikuwa mfalme akapitisha, haleluya, akapitisha na akasema kuma ũmũthĩ nĩ ndandĩka watho na ndoiga ũrĩa ũkamenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ agatemengwo nacio nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ushindi Mungu atatushindania, lakini kile kitahitajika ni kutambua Mungu wako vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambie, katika moto ambao unapitia, mwaki wa mĩhĩrĩga mĩingĩ, no korwo wĩikĩirio mwaki wa kũnyũrũrio, no korwo ũragerera mwaki-inĩ wa kũmenwo, no korwo ũragerera mwaki-inĩ wa mathĩna, no korwo ũragerera mwaki-inĩ wa mathirĩ, mwaki-inĩ wa mĩrimũ, mwaki wa kwaga wĩra, ndĩrenda ngwĩre taũkwo Ngai waku wega, na wagũtaũkwo no ũkumĩra wĩna ũhotani. Nataka tusimame na miguu yetu sasa, tuombe, twĩre Ngai tũteithie gũtaũkwo Ngai witũ wega kũhĩtũkĩra marĩa tũragerera. Mwathani, tũteithie gũgũtaũkwo wega nĩgetha tumĩre twĩna ũhotani. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana.